So nasema Sayari pale mshahara kidogo.
Sasa wajua bwana Kristo pia si vibaya, lakini ndio nikaingia Sayari pale, so mshahara huko unakuja vile kwamba unakuja moja kwa moja. Nikaanza kufikiria kwamba nita survive aje Eldoret, kwa sababu nilikuwa Eldoret alafu lazima nilipe kodi.
Nasema yaani kulikuwa kuna shida ya kulipwa pia.
Basi kuna shida shida hapa na pale, kwa sababu niliingia, jamaa mmoja alikuwa ameniambia huko kubaya, hata usije, kwa sababu eri imani, lakini nikasema kwa sababu nataka kugrow, nataka kukua, na nilikuwa naona TV yao inashika kila sehemu, redio pia imekuwa kubwa, so nataka kujijenga.
Unataka kukua, imekuwa kubwa.
Kasema hamna shida, mimi nitakuja ni survive.
Yeah.
Nikaenda pale, kufika basi nikapiga moja mbili tatu nini nini, nikapewa ile show asubuhi, nikaanza kufanya show asubuhi, nafanya usiku, wakati fulani nasoma news, naingia kwa TV na edit nini nini, naingia MCR kama ile yetu ile, na control pale control room, napiga kila kitu.
Yeah.
Sasa ikafika sehemu nikaanza kufikiria ni vipi natengeza pesa. Sasa nikaambiwa kwamba Jumapili lazima kuna kanisa ambao huwa na matangazo yao ya mahubiri, wewe nakuja hapa kila Jumapili.
Yeah.
So Jumapili yafaa uende ushoot video. Kukawa na kanisa la Deliverance pale Eldoret, kukawa na moja ilikuwa nini on your way to Polytechnic. So ulikuwa na shoot kanisa kama tatu. So ulikuwa unapewa transport na kanisa.
Yeah.
Inaambiwa Kinjo ni aje kesho Jumapili hii utakuja na timu ya 1000, 1000, 1000. So ulikuwa na elfu ngapi Jumapili?
Tatu.
3,000. Nilikuwa naishi nyumba 3,000.
Oh.
Sasa hiyo tayari nishalipa nyumba.
Ushalipa nyumba.
Hiyo Jumapili nyingine basi ndo
Kwa unatembea?
pikipiki huwa ni pesa ngapi? Kutoka Sayari hadi nini nilikuwa nalipa pikipiki shilingi 100. So nimehustle hapa na pale nini nini.
Oh.
Wakati fulani unafanya kazi nzuri, mchungaji anasema yeye ni aje wewe.
Chukua hii ya lunch.
Shika 1,000 bana, lunch ndio hii. So hivyo nikapiga piga, ikafika sehemu nikahisi kwamba nilikuwa nasikiza Radio Maisha sana. Akasema iwapo si tena Radio Maisha, lazima nitafute radio wapi?
Nairobi.
Na kuna siku sikuambia nilikuwa natafuta attachment. Nilikuja nikahangaika nikarusha barua hapo kwa gate hapo Radio Maisha hapo.
Kuja Karushe.
Niliambiwa kuna box ilikuwa kisanduku fulani kubwa hapo. Nimetoka Nakuru. Hata sasa nimekuja hapa nikafika hapa kulikuwa kunanyesha kweli. Unajua nimetembea kutoka nini kutoka Bellevue hadi hapa.
Yeah.
Nimetembea ile nikakuja nikarusha barua hapo, nikarusha pale KBC, nikaenda Citizen, nikaenda K24, nikaenda kila mahali nikarusha hizo barua.
Oh, Yeah.
Sikuitwa. Sasa nikarudi bana. Sasa ilikuwa imenihangaisha nikasema sasa nitafute hapa. Na sikuwa nataka kurudi Nairobi kama sina kazi kwa sababu nilikuwa najua maisha ya Nairobi.
Yeah.
Sasa pale Sayari siku moja kitu kanambiaje? Kuna jamaa anaitwa Titus Mung'o.
No.
Titus Mung'o. Sasa mimi Titus Mung'o nilikuwa nafikiria anafanya Radio Maisha.
Yeah.
Kumbe ni Geoffrey Mung'o anafanya wapi? Radio Maisha. Titus Mung'o ni kakake Geoffrey Mung'o.
Geoffrey Mung'ao.
So nikamtext kwenye Facebook, nikamwambia hi sir.
Yeah.
Mimi ni so and so and so na anafanya hii na hii na hii, tafadhali kama unaweza nipa nafasi ya kusoma hata habari ama nikuwe reporter, nisaidie basi. Yule jamaa akawa mzuri sana huyu Titus Mung'o, akasemaje? Sasa mimi sifanyi redio. Alikuwa anafanya KBC kitambo. Mimi sifanyi redio lakini kakangu ndo anafanya redio, kakangu mdogo.
Radio. Yeah.
Nikampa namba yangu ya simu nikamwambia tafadhali ni text kwenye WhatsApp. Akanitumia ujumbe. Bana nikasema basi ndo Mungu huyu amejibu. Sasa nikarekodi vitu nikawa namtumia.
Mung'ao akakutumania?
Sio yeye, kakake sasa, brother yake.
Oh, brother yake, kakake.
Hata Mng'o sikuwa na namba yake. So akanambia nitakuunganisha na Mng'o, alafu ukitokea labda nafasi basi moja kwa moja nitakupa hiyo nafasi.
Yeah. Yeah.
So ikawa wakati huo akaniunganisha, nikafika mahali nilikuwa na namba ya Mng'o. So ikawa namtumia. Mng'o akanambia subiri nafasi ikitokea nitakueleza.
Mnaongea sana Mung'ao moja kwa moja.
Sasa wakati huo nikasubiri nikiwa pale Sayare. Napambana nikisubiri. Mimi natuma tu, nikifanya kitu namtumia, kumkumbusha kidogo. Baada ya wiki mbili tatu namkumbusha. Namtumia basi hivyo hivyo sauti nini nini, nafanya show na kata nzuri namtumia. Habari nasoma basi namtumia. Kuripoti basi ndio hiyo namtumia. Sasa ikawa siku moja akanambia sasa niangalie kama nadhani kwamba kina Suleiman na Yeri lafu na Frederick Mutiriri walikuwa wanatoka Radio Maisha.
Oh.
Wakati wanaondoka hivi, mi wakati huo nimetafuta tena kazi nyingine. Kuna West Pokot kule kuna radio inaitwa North Rift Radio. Sasa pap nikapata hiyo wiki tu hiyo nikaitwa North Rift. Sasa nikasema sasa nikimbie wapi North Rift? Nikajiunga nao. Nadhani kwamba ilikuwa mwezi wa 10 na mwezi wa 10.
Yeah.
Nikaingia North Rift. North Rift nikapiga mwezi mmoja. Tayari nikapigiwa simu wapi? Radio Maisha.
Ya maisha.
So kupigiwa simu Radio Maisha nikaambiwa nitakuja interview. Nikasema sasa nitafanyaje? Nitasafiri kwa sababu sikuwa nataka kusema huko natoka ama nakuja interview kwa sababu nilikuwa naogopa naweza kusema nakuja interview na ndio nimemaliza mwezi mmoja nikose kunilipa.
Yeah.
Sasa ndio mimi nikapanda gari nikamwambia naenda kuona mamangu mzazi Mount Elgon. Sasa nikaamka nikasafiri usiku kwa sababu ilikuwa ni interview ni Monday asubuhi. Nikasafiri Jumapili. Nikamwambia Jumanne nitakuwa studioni.
Nikasafiri usiku, nikaja nikalala hapa town ndani ya gari tu, sababu nilifika mapema sana saa 10. Nikalala ndani ya gari, nikaamka asubuhi hiyo ndo huyo. Nikafika hapa saa ngapi? Saa 1. Kumbe interview ni saa 6 bana.
Umerauka.
Nimerauka bana, nikakuja nikakaa hapo kwa gate, nikawaeleza, wakanambia basi ni sawa, wakapiga simu pale, nikaruhusiwa nikaingia. Kuingia nikampata Tongola Mate, kina nani pale, kina Beatrice Maganga, kina Sofia Chinyezi, kina nani wako pale bana, magwiji wenyewe. Sasa nikaja pale nikapiga interview. Mate mara ya kwanza nafanya interview hapo ya Twitter ni nini basi hapo Tongola Mate. Nikamaliza, alafu kuingia production pale nienda kusoma, nikapewa karatasi, nikapata Eriko ile producer, nikadhani ndio tajiri huko sasa.
Bigi.
Bigi. Na kina Nyosh Gadhu sasa.
Nyosh Gadhu.
Nikakutana na kina TJ hapo Tom Japani, kina Linda Oriaso. Sasa nikapiga alafu nikamaliza, nikafanyaje? Nikaondoka nikarudi West Pokot. So nikasafiri hiyo Jumatatu usiku. Hivyo saa 11 asubuhi niko West Pokot. Kwa sababu nilikuwa nafanya breakfast. So nikaingia asubuhi hiyo saa ngapi? Saa 12 naingia studio. Napiga hadi saa 4 mimi naenda kulala. Nikalala bana, nikaamka nimechoka kweli, naamka saa 10 jioni. Nikamaliza shughuli zangu nini nini. Baada ya kama wiki mbili nikapigiwa simu Radio Maisha. Hiyo ni mwezi wa 11 sasa. Kitu mwezi wa 12 nadhani. Nikaambiwa sasa yafaa uripoti, hiyo ni mwaka 2018.
Kuja.
Yafaa uripoti kazi wewe. Unaweza ripoti lini? Nikasema hata kesho.
Nipo tayari.
Nipo tayari. Sasa huko bahati nzuri tu wakati napigiwa na Radio Maisha, nimelipwa mshahara. So nikajua itanisaidia kuja wapi?
Kusafiri.
Kusafiri. Nikachukua gasi yangu tu moja ile.
Sasa ndio ulitoka nayo.
Hiyo ndio peke yake ile. Sasa ile vitu vingine nikaambia dadangu, njoo ukachukua, sababu anatoka Mount Elgon. Nikamwambia basi njoo uchukue. Kafunga kila kitu akaenda nazo, nikakuja na gas peke yake. So nikarudi hadi Saboti. Kufika uzuri nikapata sasa uncle huyu, my uncle mwenye nilimfunza high school, yuko nyumbani, anafanya kazi hapa Nairobi. Nikamwambia mimi naelekea Nairobi, nini nipata kazi huko. Basi ndio hivyo. Nikaja naye moja kwa moja akanishukisha hapa Airtel. Kafika hapo kapiga my sister simu, alikuwa anaishi South B. Nikaenda nikakaa pale. Kufika pale kuna jamaa pia alikuwa hapo, my cousin, hivyo hivyo tukaishi naye. Nikija hapa Radio Maisha mwaka 2018 tarehe 31. Mara ya kwanza, unajua sikuwa nimezoea kusoma news. Ndio nikakuja nafika tu hivyo siku ya kwanza hewani.
Naomba usome news.
Maana Mung'oo mwenyewe sasa kamanda yule. Utasoma habari. Bana. Ikawa hivyo hivyo, nikasema nikicheza nitarudi Mount Elgon.
So inabidi kupambana.
sasa Lazima nipambane. Na yule jamaa mnoma kweli, yani hakupi nafasi. So akanisukuma, na napenda sana nikipata ile timu ya Radio Maisha. Sitakudanganya, kama iwapo kuna timu nilifanya nayo kazi na nashukuru sana ni wale jamaa kina Mwashumbe, kina nani, wale majamaa walikuwa hapa. Wakati huo kuna Papa Nick, sasa nasoma news kuanzia hapo hadi usiku. Papa Nick anasema usiogope bana, wewe ipige hivyo.
Anakupatia moyo.
Ananitia moyo kina DJ Wax, kina nani, asubuhi pia. Sasa nikaanza kupiga pale, baada ya napiga hiyo Radio Maisha naipiga piga hivi. Nahisi hapana, sasa hapa naweza jitoa polepole niende wapi? Niende michezo. Kwa sababu najua mimi najua michezo. Ama sasa niende kipindi. Lakini nikiangalia kipindi siwezi kwa sababu ile timu iko hapa Hatari.
ni noma.
Mimi nilikuwa editor nafanya production huko, lakini nilipata Nyosh Gadhu production. Akafanya kitu, mimi nikasema basi mimi bado niko mbali sana.
Bado sana.
Sasa nikaacha hivyo hivyo, nika kumanuva polepole, news hapa na pale, nikatumwa Dusit, wakumbuka? Mlipuko ule Dusit.
Oh, ile time ya Dusit, yeah.
Dusit.
Oh.
So mara yangu ya kwanza kabisa naanza kuripotia. So nikapelekwa Dusit pale. Kufika Dusit bana, Mung'oa Shambulio.
Wakati wa shambulio lile.
Tumepitia Kibra tukaenda hivyo. Hata sijui Dusit kwenyewe ni wapi. Ati Dusit D2 nashangaa huko ni wapi sasa huko. Nimeenda Kibra tumeingia. Sasa Mung'oa ananipigia simu kwanza, ananiambia lazima useme kitu ambacho unakiona. Akanipiga training ile nzuri sana. So alikuwa anajua kunikosa hata nikitoka hapa kazini, anipigia simu, ulisoma leo habari lakini ukufanya vizuri hapa na hapa na hapa, rekebisha hii na hii na hii. Na nzuri pia ile timu ilikuwa hapa kina Maganga, kina nani wote wote ambao walikuwa hapa kina Kurekebisha hapa hapa na pale, wanakufunza kuandika script unaandikaje?
Walikuwa wanakurekebisha nini?
Kuandika story unaandikaje? Ukisikiza story unaanzia wapi? So nikaipiga hivyo. Baada ya muda na nikahisi kwamba naweza kwenda michezo. Ndio nikaanza kuzungumza na Ali Hassan Kauleni na Mkangai. Lakini wakati huo timu ya michezo ilikuwa kubwa kwa sababu kulikuwa na Shadrack Kandenga Odinga, kulikuwa na Ambaro Mwalimu,
Oh, Mbaruk pia alikuwa anafanya mchezo by the way.
Sasa Mkangai alikuwepo, nakumbuka nani yule ilikuwa aitwa nani huyo wa
Ulipata John. Kwa jamaa anaitwa John. Oh.
Kulikuwa na nani Romrom.
Na Romrom,
Romrom alikuwepo. Basi ilikuwa timu kubwa sana ile. Sasa nikaona nitaingiaje hapa michezo na timu ni kubwa. Nikasema ngoja ngoja kwanza nijibane bane. Lakini kitu kilinisaidia, najua kufanya habari za michezo.
Unaona? So nikaanza kupambana habari za michezo, nikatengeza, alafu nikampa nani, Mkangai, nikamwambia hebu sikiza, nikamtumia Linda Oriaso that time, nikamtumia Geoffrey Mung'o.
Etem Linda ni bosi ama?
Ni bosi wakati huo, ni bosi. So nikamtumia, akasema si mbaya, hivyo hivyo nini nini, nikaanza kuambiwa anza kufanya michezo. So kwa sababu news iko na pressure. Pressure sasa Mng'o na kusukuma kweli kweli, nikaanza kuona sasa niondokie pressure, nifanye sports.
Nyepesi kidogo.
Nikihitajika pale nakimbia, basi ndo nikaanza kufanya hivyo, ndo nikaingia nikajipata michezo hivyo hadi wa leo.
Unapiga mchezo.
Napiga mchezo.
Lakini ufanye mchezo peke yake, unafanya pia una show ya gospel on Sunday. Hii ilikuwaje pia ukaingia huko?
Of course, gospel, najua ukiangalia safari yangu tangu nimeanzia nilikuwa Imani ilikuwa ni gospel, so nilikuwa nafanya station ya gospel.
Umekuwa unafanya station za gospel.
Alafu nikaja Sayari pia nilikuwa nafanya kipindi cha gospel.
Gospel,
So nikija hapa Lofty wakati huo yupo, kuna Ndiema, wanapiga ile show asubuhi. Nikaanza kuambia mimi naweza kuifanya. Bahati nzuri tu kuna wakati fulani Ndiema sijui alikuwa ameenda wapi. Kasukuma sukuma pole pole, Lofty anasukuma, Lofty pia alikuwa ametoka ameenda kufanya kazi ya runinga. Nikamwambia Linda. Linda kanambia ni sawa Kinjo, lakini nitakupa siku moja kwanza. Jaribu, ilikuwa on Friday. Na akanisikiza kabisa, akanisikiza vizuri, alafu akanambia asa hii utarekebisha hapa na urekebisha, punguza hii, punguza hii, fanya hivi na hapa na hapa na hapa basi. Hiyo siku moja kunirekebisha.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
So sasa una show yako unafanyaga Sunday, inakuwa kuanzia saa ngapi vile kwa
Kuanzia saa 5. Kitambo ilikuwa asubuhi, lakini wakati Amani Aila amekuja basi ni asubuhi, kwa sababu inanisaidia sana kupumzika nikimaliza michezo usiku, naweza kupata nafasi ya kutulia alafu nikuje 5.
Hivyo unapumzika saa ngapi? Kwa sababu wiki nzima pia uko kazini ama?
Unajua michezo pia itabidi wiki mzima uko kazini kwa sababu Jumanne kuna Champions League, Jumatano kuna Champions League, labda Alhamisi ndio Carabao, sijui FA nini. Basi inabidi labda kubalance tu, angalie, nataka wakati fulani niko kwa nyumba alafu hivyo hivyo.
Kama tangu umeingia
Tangu mwaka 2018 hadi sasa hivi labda 6 ama 7.
Miaka 7. Kwako imekuwaje?
Miaka 7.
So far.
Haijakuwa vibaya. Of course, kila sehemu, kila kazi kuna Changamoto zake, kuna kila kitu, lakini kikubwa sana kile mimi husema kwamba kuna vitu ambazo unajifunza.
Changamoto zake.
Unajua inanisaidia sana. Unajua pia mimi mkulima.
Mpaka sasa bado uko Pale pale Trans Nzoia.
Bado sana hiyo. Mount Elgon, Trans Nzoia. So huwa napenda sana ukulima kwa sababu ndio nimekuwa nikiangalia. Sasa huwa napenda sana ukulima.
Unalima nini?
Vitunguu wakati fulani viazi, cabbage, sasa hivi mahindi, mahindi, maharage. So unapanga tu ukiangalia season ikoje. So unaangalia season iko vipi.
Ya mpaka penye umefika, ukiangalia penye umetoka, ni sehemu ambayo ulikuwa unataka kuwa ama unasema bado?
Siwezi nikaridhika sasa hivi sababu bado kuna vitu vingi, kwa sababu ukiangalia mamangu mzazi mwenyewe, nadhani kwamba sijamtoa sehemu ambapo yupo sasa hivi, so bado nina safari ndefu sana. Kuna vitu vingi ambazo huwa namuomba Mungu kwamba niweze kutimiza, kwa sababu nikiangalia kwanzia nimekuwa mtoto, ndio namshukuru Mungu sehemu ambapo amenifikisha. Nikiangalia vitu ambazo nimepitia hiyo safari yangu mpaka kufikia sasa, namshukuru Mungu, lakini bado namuomba sana kwamba aweze kufungua zaidi.
Ndoto yako kubwa ni gani, bro?
Ndoto yangu kubwa, wajua kwamba sitakudanganya leo hii. Kuna siku nakuja kwa kiongozi.
Kiongozi mwanasiasa?
Usiwe mwanasiasa, kwa kiongozi tu kuweza kuhakikisha kwamba unasaidia watu, kwa sababu ukiangalia ile safari imetokea, nikiangalia kwamba Mount Elgon kuna watu ambao walipitia hali ngumu sana na kuna vijana ambao kufikia sasa marafiki zangu tumesoma nao shule ya msingi, wengi wamefungwa jela. Kuna wengine wanapiga simu gerezani. Kinjo ni aje? Hata kuna kijana wa my uncle nadhani amefunguliwa hivi majuzi, yupo sasa hivi nje. Wengi tu nahisi kwamba walipitia hali ngumu, na iwapo unaweza kusaidia, kama kuna sehemu ambapo unaweza kusaidia, kwa sababu bado naangalia hali ni ile. Nikirudi Mount Elgon naangalia sehemu, yani naangalia yafaa utoke pale, yafani, yani angalau Mungu amenisaidia, si kwamba nina kitu kikubwa sana, lakini naweza kuwasaidia kimawazo, naweza kuwasaidia sehemu fulani, naweza kuwasaidia ile exposure. Unajua Clemmo, wakati umetoka kwenu umekuja Nairobi hapa, kuna vitu fulani unaangalia, unabadilisha mawazo, hautafikiria tena kama mtu wa mtaani. So nahisi kwamba itakuwa nzuri sana iwapo Mungu amenibariki kufikia sasa. Ni nzuri sana kurudi nyumbani pia ukatoa shukrani na kuweza kuhakikisha kwamba watu wanakuwa sawa. Na kutoa shukrani si uwezi toa tu, lazima uingie katika uongozi.
True.
So ukiingia uongozini basi itawasaidia sana.
Hiyo ni lini?
Si mbali. Lakini sio hivi karibuni. Najua kwamba mwaka 2027 hapana, sio sasa hivi.
2027 iko hapa.
Bado nataka kupiga matangazo kwa sababu Napenda kutangaza mpira.
Matangazo bado. What are some of the achievements unasema jamani, kama si media hivi vitu sijui kama ningekuwa navyo sasa hizi. Tukiachana na jina ambalo unajua ndo brand pia. Vitu gani vingine unasema hii ni hii ni
Of course, Nitashukuru Mungu kwa sababu kufikia sasa nimekuambia mimi mkulima na huwa inanisaidia sana katika ukulima wangu. Sikufikiria kwamba kuna siku naweza kuendesha gari langu ambalo nimeketi ndani. Nasikiza muziki, naweza kupunguza muziki ama
Sikia Shugaboy akisema ati natembea kama nimekaa.
Ama si unatembea kama umeketi ile. Unajua kwa siku moja.
Yamfurahishaga sana hiyo mwizi.
Unajua kuna tukio ilitokea nikiwa shule ya upili nadhani. Kuna mtu ambaye nilimwomba lifti. Aliniongelesha vibaya sana. Aliniambia kwamba hii ni gari private.
Mtu wa familia, mtu
Aliniambia sasa nisitaje. Sasa ilinisumbua sana.
Ilikuwa
Sasa kila wakati nilikuwa nafikiria, sasa hivi nikiwa na gari langu nafurahia. Nikiwa na gari maybe labda si ploti ni nini hizo tu, Mungu amenijalia kidogo kidogo hapa, si kwamba nimefanikiwa zaidi.
So sasa hii media tuipatie muda gani kwako kabla sasa tuje tuiondokee, tuseme sasa acha sasa tuna focus kudili sasa na wananchi kwenye masuala ya uongozi?
Kufikia sasa mimi dhani kwamba media sitaki kukaa muda mrefu sana. Nafikiri labda baada ya mwaka 2000, tuseme ikifika karibu 2030 hapo mimi nitakuwa naondokea.
Utakuwa unaondokea.
30 something hapo nitakuwa naondokea. So kwa hapo wengine nafasi bana, huwezi ukafanya milele, so yeah, nihisi kwamba nimefika mwisho basi hapo.
2030. In the next 4 years tutakuwa tunaanza panga sasa ku hang boots.
Next 5 years itakuwa imefika sehemu nasema hapana, imetosha hiyo.
Right now unaongeleaje mainstream media? Of course umekuja kuwa kuna ushindani mkubwa pia na digital media imekuja ime take over. Ndio vitu kama hivi tunafanya sasa hizi unaona. We kwako kama mwanahabari umekuwepo, umefanya sehemu tofauti tofauti. Of course kwenye mainstream media tunaongelea radio, TV.
Naam.
Unaweza ongeleaje?
Dhani redio bado iko na nafasi yake, labda nikiangalia sana TV, lakini redio bado iko na nafasi yake kwa sababu ukiangalia redio mashinani kule watu wanaangalia redio sana.
Ushakutana na watu, ushakutana na zile comment watu wanakuambia kuna kwani bado mnasikiza radio at this time, at this time?
Wanasikiza. Ile Amna, sikudanganye mtu. Mimi natoa mfano, mamangu mzazi lazima anasikiza kila siku redio. My brothers wapi, wajomba wangu kule mtaani lazima unasikiza redio kwa sababu unaitegemea sana. Unajua hata mimi nikiwa shambani nasikiza redio. Unaona, si kwamba nitakuwa na time ya kwenda kuingia kwenye YouTube kuangalia nini, labda majioni mwa usiku nikipata nafasi naweza kuangalia Clemmo alikuwa anasema nini leo, basi hivyo hivyo, lakini bado nahisi kwamba redio ina nafasi yake tu. Ina nafasi yake nzuri sana, na ni ile tu kwa sasa hivi ukiangalia redio zote zimeenda digital.
Audio visual.
Unasikiza at the same time, kuna wale ambao watawatch, kuna wale wataangalia YouTube, wataangalia wapi, so kila mtu kuna sehemu yake. Hii keki ni kubwa sana, Clemmo.
Ambao wanacheki, ambao wanakusikiza, ambao wanakuenzi labda kwa ile shughuli ambayo unaifanya, ushauri mmoja ambao unaweza wapatia ni upi?
Kuna kitu kimoja mimi husema kwamba muone ile kubisha ile usije yani siku moja unajaribu kitu inafika mahali unaachana nayo. Mimi nilibisha bana. Mng'oo atakwambia na kina Kauleni. Mua sichoki nikisema kwamba nabisha, hata ukiniongelesha vibaya ni sawa tu, hamna shida, asante basi kesho tena kuuliza bana hapa ilikuwaje. Ukitaka kuniblock sawa. Sasa ni hivyo tu, yani endelea kubisha.
Usichoke kubisha.
Na kama uko na biashara yako ndogo usichoke kwamba nimefika mwisho, hapana. Hiyo kitu ni kusukuma tu, hakikisha kwamba unasukuma. Na kitu kibaya nadhani kwamba watu wengi wanakata tamaa mapema. Inafika Clemmo amejaribu jaribu, inafika sehemu anakata tamaa, anaachana nayo. At the same time si vibaya kwa sababu kuna watu wengine ambao wanapenda burudani, penda kupiga burudani, lakini wakati fulani burudani mimi huwa nahisi kwamba ukipenda pombe sana wakati fulani
Inakupoteza.
Inakupoteza. Ndio unaweza kupenda burudani lakini focus yako usiitoe mahali. Na kama iwapo umetoka katika familia ambayo ni maskini, kila wakati fanya kitu fikiria kwenu, kwa sababu ni vibaya sana kwamba kwenu umeishi katika umaskini alafu tena umerudi pale na watoto wako.
Kwenye umaskini tena.
Inaumiza sana. So focus, piga maisha yako, angalia, manake Mungu huwa anabariki. Ndio manake nasema kwamba nitabariki kazi ya mkono wako. Mikono yako yani. So asemi kwamba nitaibariki, lakini kazi ya mikono yako. So wewe pambana tu, kuna sehemu Mungu atasema Ya, itajipa tu.
itajipa. Aha, umesema masuala ya kuja kuingia kwenye uongozi. Tuongelee saa hizi nafasi ya vijana kwenye uongozi ikoje?
Ngoje kwamba unasubiri, hapana. Hii kitu ni kuchukua tu. Si ya kungoja kwamba wewe utasubiri ati sisi vijana sijui mtajua
Sababu kuna wale ambao pia wanaamini njia ya kutoboa ni kuingia kwenye siasa, labda kuwania kiti fulani, ukishapata wewe ndo maisha umetoboa. Kuna wale ambao hiyo ndo njia yao moja ya kutoboa na wanaijua. Kuna yule ambaye yuko genuine kabisa anasema mimi nataka kuingia si kwa ajili tu ya mimi kutoboa kimaisha, kwa ajili pia ya kusaidia jamii yangu.
Unajua hata kile unajua hakuna siasa genuine, huwa vigumu sana. Ukiwa genuine katika siasa huwezi ukafaulu.
Itakuwa ngumu.
Sababu watu ambao ni genuine katika siasa huwa hawaendi mbali. Lazima ukuwe na ukora fulani na nini nini. So maybe mimi nitakuwa genuine kama itafika hiyo sehemu nikuwe genuine, kama itakuwa ngumu ni sawa.
Sababu kuna baadhi ya watu hata maarufu washasemaga kuwa mbona hataki kuingia kwenye siasa kwa sababu anajua siasa ina uongo mwingi. Na ndo sababu kubwa hawataki kuingia kwa sababu anajua mimi sitaki kuwa mwongo.
Unajua uongozi Clemmo, nadhani kwamba hata una familia na huwa unatoa uongozi katika familia yako, wewe ni kiongozi. So utaangalia kuanzia pale nyumbani, ukipanda juu angalia kwamba iwapo naweza familia yangu, je, nikipanda hapa juu itakuwaje? So nadhani kwamba uongozi pia hapa Kenya, nadhani kwamba huwa tunapakana tope sana mpaka tuone kitu kizuri kutoka uongozi. So tunapakana tope. Sasa hivi Clemmo akisema kwamba anataka kwenda uongozi, kuna mtu ambaye atamtusi kwamba Clemmo na atajua nini, atafanya nini, lakini kuna kitu fulani, kitu kimefanya Clemmo akajituma pale. Na nadhani kwamba iwapo tutakuwa tuangalie kitu ambacho ni genuine, ujue kwamba huyu jamaa kweli historia yake imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi, historia yake imekuwaje ili kuanzia mwanzo. Kwa sababu si huwa tunapenda sana kuchagua watu ambao ni wabaya. Mtu ambaye ana ubaya fulani ndio tuwachagua, lakini tukiangalia historia ya mtu alafu tuseme kwamba tuweze kuamua hapa na hapa, inaweza tusaidia sana. Na kwa sasa hivi naangalia vijana wengi wamejitokeza, kuna wengi tu wamejitokeza na nadhani kwamba ni nzuri. Na pia vijana, kitu ambacho kitatumaliza ni ile ya shilingi 200. Kwa miaka 5 labda mtu amekupa shilingi 1000 kwa miaka 5. Yafaa uangalie, je, huyu jamaa ni kitu gani kizuri anaweza kunifanyia generation yako. Na Clemmo, sasa hivi ukiangalia wewe wale watoto wako nyuma, je, maisha yao ya baadaye itakuwaje? Usiangalie wewe sana, kwa sababu nikichukua mtu ambaye atakuja kuharibu maisha yao haitakusaidia. Tutafute watu ambao wanaweza kupanga ile generation nyingine, ile generation ambayo itatokea wakati ule. Wakija wanasema kwamba wazee wetu kumbe walifanya kazi nzuri. Hivyo itakuwa nzuri.
Safi. Kwa haraka haraka tukimalizia, naona muda ushasonga. Tuongelee wewe mwana spoti. Kuna vipaji vingi sana. Lakini mara nyingi tunaona vinaibuka vinaishia hapa hapa nyumbani. Wewe unafikiri kitu gani kinafaa kufanywa? Yaani kwa sababu ni siku hizi kipaji ni hela unajua.
Unasema watangazaji ama wachezaji?
Na wewe wachezaji. Wachezaji michezo tofauti tofauti.
Shida ni system, eh? System ndo mbaya kwa sababu mimi nimecheza, kuna vitu vilikuwa inaitwa Spine kwa mchezaji, kuna wakati fulani tumaidio tunaenda Spain ikakuja ikaishia mahali, ndio dream ikaisha hivyo. So nadhani kwamba ni system tu ya kuweza kuweka, ukilainisha system kwamba wale wa shule ya msingi mkicheza mkifika nationals, je, tunaweza kutengeza timu ndogo kutoka kwa wanafunzi ambao wanaweza kuingia akademia ya timu ya taifa hivyo polepole kutoka sehemu zote za nchi. So ukitengeza hivyo, alafu uende pia high school, uende pia colleges, uweze kutafuta zile squad ambao wanaweza kuingia wawe na academy ambapo wale umri wa miaka chini ya umri wa miaka labda 10 wako na akademi yao, 20 akademia hivyo, 22 basi wako na akademia ambapo unaweza kuwa na kuna ile kitu inaitwa transition. Kina Clemmo akiondoka, je, tuko na wachezaji ambao wanaweza kuchukua ile nafasi? So ile transition ndio ni shida sana. Huyu akimaliza basi huyu anaingia. Nadhani kwamba ukiweka tu system vizuri, Kenya tutakuwa sawa.
Alright. Bana, anaitwa Walter Kinjo. Mtu anapiga mwingi, anakwambia kwenye gospel yupo, kwenye mchezo yupo, hata pia kwenye habari utampata hewani pale vile anakupatia habari, news bulletin. So tuko naye anakwambia jamani, in future mtarajia kumpata pale mtaani akiwa na deal mambo ya uongozi. Bwana bro, mimi nasema shukran sana.
Shukran bana.
Imekuwa poa, imekuwa nzuri. Mimi nakutakia kila laheri kwa shughuli ambazo unazifanya, shughuli ambazo unapanga kufanya. Shukran.
Shukran bana.
Hivyo.
Safi bana.
Walter Kinjo, anaitwa nani?